Asante Mfalme, ni kwa sababu ni Mungu mwema, unatupenda na upendo usiotamkika. Ni asante Bwana kwa wakati umefika na umewadia. Baba, uliosema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu Baba. Ninakushukuru ni kwa sababu wakati umefika tukasikia neno lako takatifu. Baba, ninakuomba ukatusaidie tunapolisikia neno hili Bwana, likapata nafasi ndani ya mioyo yetu. Baba, nafasi neno hili likafanya kazi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu ninamwombea mtumishi wako Bwana, ambaye ukampake na upako utokao juu, asimamapo tusimuone vile tukauone utukufu wako Bwana. Kamtumie kama chombo adhuhuri ya leo unene na watu wako, vile ulivyomtumia Musa ukanena na wana wa Israeli jangwani, vivyo hivyo mtumie mtumishi wako adhuhuri ya leo kwa ajili ya watu wako Bwana. Yeye ni chombo chako Mungu, hebu kanene na watu wako adhuhuri hii. Pake na upako utokao juu, asimamapo tusimuone hili tukauone utukufu wako Bwana. Ee Mungu, ninakushukuru. Ee Mungu, ninakuinua. Nainuka kinyume cha kila roho zote za kishetani, nguvu za giza zote na kila uzito wa kila aina utumwao wakati wa neno ukapinge neno, kila uzito wote wa kila aina na utamkia kushindwa kwa jina la Yesu. Hauna nafasi mahali hapa Bwana. Ninakushukuru Bwana na ninakutukuza na katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Basi ninashukuru Mungu kwa jioni ya leo, ni kwa sababu umefika na umewadia wakati wa kumega mkate wa kila siku. Mkate wa uzima upo na ni wakati wetu sasa tukaumege. Naomba ukasimame unisaidie tukamkaribishe mtumishi wa Mungu Apostle, ndiposa akatumegea mkate wa uzima, naye Mungu amani atatubariki. Basi ilivyo desturi, naomba ufungue mikono yako amrembeshe maua yote, ukiyarembesha kwa rangi zote za kila aina, ukizunguka na kuyarembesha na rangi zote zote za zambarau, rangi zote za kijani kibichi, rangi zote za mahawia, rangi zote za manjano, rangi zote za samawati, rangi nyekundu, nyeupe. Sema abarikiwe, ainuliwe, abarikiwe. Makofi kwa Yesu, shangwe vigelegele. Tunashukuru Mungu kwa ajili yako mama. Karibu sana Apostle, na Mungu amani akubariki. Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tupate nafasi tukae chini tusikie neno la Bwana. Haleluya. Biblia mkononi, kalamu yako na kitabu, usikie mausia ya Bwana siku ya leo kupitia neno lake. Na ni neno la kutuhatarisha usikubali kurudishwa Misri na shetani. Na nabii mmoja ameigusia kwa ubali, nami nataka kuiongea kwa uwazi. Na siku ya leo Roho Mtakatifu wa Bwana kupitia neno lake nataka kunena nasi kuhusu the sin of complaining and murmuring, dhambi ya kuteta na kunung'unika. The sin of complaining and murmuring. Roho Bwana ndio alipatia hii neno, aliniambia it is a year of release, yes. Amekufungua ndio, amekuweka huru ndio, amekutoa kwa hiyo cell ndio, ameondoa kila laana ndani ya maisha yako ndio, amekuonyesha njia ya kufuata ndio. Lakini kuna wengine watakimbia, na wengine bado wamesimama, na wengine bado wanataka kujirudisha Misri. Neno la leo ni ya kukusaidia usiwe kama wana wa Israeli. The road to your destiny is a journey. The road to your destiny is a journey. The road to your victory is a journey. The road to your success is a journey. The road to your promise is a journey. Ile safari ambayo Mungu alipeleka wana wa Israeli, venye alisikia kilio chao, akatuma mkombozi wao ambaye ni Musa, awaendee awatoe huko kwa Farao, awaelekeze katika nchi ya asali na nyama. Ilikuwa safari, ni kasafari. Akaniambia nikwambie, amekufungua ndio, na kunayo safari ambayo umeanza na yeye. For example, tuseme unaenda kwetu Nyeri, unalalanga kama umejitayarisha, unajua utavaa nini, unajua ni nini unabeba. Unatoka hapa unaenda kwa stage, au utachukua gari ya Meru, utachukua ya Embu, utachukua ya Ukambani, utachukua ya kwenda Nyeri. Na ile njia ambayo gari itafuata haitafuata hizo njia za hizo vitu hizo kaunti zenye nimetaja, itafuata ile njia ambayo inakuelekeza Nyeri. Kutoka Githurai ndio ufike Nyeri, utapatana na njia zingine ziko na kona kona, utapata zingine ziko na milima kama pale Kangosho. Amen. Utapatana na bumps zingine zenye ziko juu ni mpaka ukanyange brakes kabisa ndio iruke polepole. Utapatana na distractions, mtu anataka kuvuka barabara. Before ufike hiyo Nyeri ni kasafari. Na wewe before ufike kwa hiyo ahadi ambayo Mungu alikuahidi. Uko hapa, Mungu alikuahidi gari. Uko hapa, Mungu alikuahidi ndoa. Uko hapa, Mungu alikuahidi biashara. Uko hapa, Mungu amekuahidi ministry. Uko hapa, Mungu amekuahidi kugraduate, kurudi shule university. It is a journey. Si kitu yenye utaamuka leo ujipate kwa university kesho, uzae kesho, uoleke kesho. Ni kasafari. Nataka nikutayarishe kwa yale mambo magumu na mazito, distractions ambazo utapatana nazo kwa hii safari ndio Ufike mahali unaenda, ndiposa Mungu apate nafasi ya kupelekana na wewe. Aliniambia wengine unaanzanga na yeye day one, day two, yale mambo ambayo unakuwa umeonyesha Mungu. Hey, huyo malaika pia anakimbia akirudi kwa madhabahu. Umeanza tu safari leo tu, umepatana na zebra crossing. Wewe hutaki kukanyaga brakes watu wapite. Kwani hawa nao wenye walitengeneza hii barabara lazima wangeweka zebra crossing za basi hii ni hai. Unasonga songa unapatana na ile mlima. Mimi naye Mungu lazima ungenipitisha kwa hii njia yenye iko na milima. Unaenda unapatana na giza. Hauoni mbele, haujui uanze wapi. Umeamka haujui watoto watakula nini, haujui hiyo nyumba inakuja kufungwa leo. Wameenda shule wamerudishwa, haujui uanze wapi. Giza. Ai, Mungu na wewe tu uliahidi. Uliahidi, umenifungua, umeniweka huru. Hii giza tena ndani imetoka wapi? The sin of complaining and murmuring iliwafanya wana wa Israeli safari wangeenda na siku 11 wazunguke miaka 40 jangwani. Kunaye mtu mahali hapa ameahidiwa ndio, na utafika kwa haraka upesi. Kuna mwingine mliahidiwa na yeye the same same day, at the same same altar, at the same hour, lakini yake atazunguka miaka nenda miaka rudi ndio aifikie. Your attitude matters. Leo niko na kofia ya mwalimu. Amen. Apostle ni mwalimu, ni nabii, ni pastor, ni evangelist. Haleluya. Leo ameamua kuvaa kofia ya mwalimu. Ndio nikusaidie kwa hii safari umeanza na Mungu. Mwezi ya kwanza haijaisha. Unangoja na kutarajia makuu ambayo Mungu alikuahidi. Na hakuna yeyote hapa ambaye anataka kubaki nyuma. Amen. Nataka nikusaidie leo. Nimekwambia the road to your destiny, to your victory, to your success, to your promise, it is a journey. Sasa soma Psalms, Zaburi 139, Psalms 139 and verse 2. Psalms 139 and verse 2. Neno linasema nini?
Zaburi 139 mstari wa 2. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Hallelujah.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Mstari wa 3.
Hapana. Hiyo hiyo tu, rudia tena.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Wewe wajua kukaa ama kuketi kwangu na kusimama kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Unayafahamu mawazo yangu tokea mbali.
Amen.
Mungu anajua kuamka kwako na kulala kwako. Anajua mawazo yako, anajua hitaji lako, anajua maombi yako hata before umwambie.
Amen. Yes.
Anajua ni nini ambayo alikuahidi.
Amen.
Hakuna chochote ambacho kinazunguka around your life ambacho Mungu hajui. Anajua wakati umelala na anajua wakati utakapoamka. Anajua wakati utatoka kwa hiyo nyumba na vile utashinda the whole day, na anajua vile utakavyorudi jioni. Anajua kuketi kwako na kusimama kwako. Hakuna chochote ambacho Mungu hajui. Anapokuahidi anakuwa anaelewa ni nini ambacho anakisema. Ndio yake ni ndio na hapana yake inamaanishanga no. Akisema amekufungua anamaanisha. Akisema upae anamaanisha. Akisema uzae anamaanisha. Akisema uheshimiwe anamaanisha.
Amen.
Hello.
Amen.
Lakini wewe uko hapa, saa yote ni kunungunika, saa yote ni kuteta. Mungu hata haimfikiangi, maombi yangu hata haimfikiangi.
Miguu yangu hata haikubaliki. Labda hata ni kanisa iko na shida. Unahama kwa hii kanisa unaenda kwa kanisa ingine. Unatoka kwa hiyo madhabahu unaenda kwa madhabahu ingine. Ukitafuta huyu Mungu. Nataka nikujulishe leo. Hakuna jambo lolote ambayo Mungu hajui kukuhusu. Anajuanga mawazo yako, iwe mazuri iwe mabaya. Anaonanga moyo wako, iwe moyo safi, ule moyo chafu, chochote ambacho kinakuwa surround you, Mungu huwa anajua. Anajua yale yote umepanga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anajua ni nini hiki ambao umeamua kumletea leo. Anajua ile maombi ambayo ulimuomba ukiwa ndani ya hiyo nyumba. Kutoka leo, kwa hii safari ambayo umeanza na Mungu hii mwezi ya kwanza ya 2024, ukaange ukijua ya kwamba anajua, anakujua vyema. Walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, niko mbele zako. Walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, niko mbele zako. Waelewa na shida zangu, wasikia kilio changu, walijua vyema Bwana, niko mbele zako. Walijua Baba, walijua
Vyema Bwana, vyema Bwana,
walijua Yesu.
vyema Bwana, mbele zako.
Vile huwa unavua mtoto wako nguo umuoshe, ila kwa karai ama kwa bafu, hivyo ndivyo Mungu anakuona. Ndio wakati mwingine anakuongeleshanga hata ukiwa kwa bafu, manabii wewe, anakuongelesha ukiwa mahali penye hawezi fikiria kwamba hiyo ni sauti ya Mungu inanena. Kwa sababu gani? Nimeanzia kwa kukwambia anakujua vyema. So, wakati unateta, wakati unanung'unika, wakati unafikiria mabaya, ukaange ukijua ya kwamba unakuanga mbele zake milele. Ameandika majina yako viganjani mwa mikono zake, hautawahi sahaulika milele wewe. So kila kosa ambayo unaifanya imeandikwa pale, kila mema ambayo unaifanya imeandikwa pale, kila mazuri ambayo umefanya imeandikwa pale, kila huduma unayotoa imeandikwa pale, kila vita na ambayo unapanga kinyume na mwingine iko pale. Anakujua vyema. Before ufungue kinywa chako, ukaange ukijua kwamba Mungu anakujua vyema. Nataka upelekane na mimi, nikupeleke kwa hii safari, the journey to your destiny. Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli vile alivyosikia kilio chako mwaka jana, akatuma msaada wake kupitia neno. Neno lake likuje likuweke huru, likuje likukomboe, likuje likufungue, likuje likutoe katika utumwa na likuelekeze katika mlango wa baraka zako. Wana wa Israeli wenye walitoka Misri, kunayo mambo vizuizi tano ambazo they had to face them ndiposa wapate kuingia ama kupigania katika nchi ya ahadi. Na wewe ndio ufike katika nchi ya Kanaani, ndio ufike katika nchi ya ahadi, ndio ufike katika destiny yako. Haya mambo ambayo wana wa Israeli walipitia ndio ile ile mambo ambayo wewe unakuja kupatana nayo. Ya kwanza, the wilderness, jangwa, maisha ya jangwani. Sasa fungua katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 14, kitabu cha Kutoka 14, some 2 to 3, then 10 to 12. Exodus chapter 14, Verses 2 to 3, verse 10 to 12.
Inasema hivi: waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi kati ya Migdoli na bahari,
Hizo zote ni deserts.
kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari.
Ehe.
Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli.
Nataka uruke ehe, after 3 uruke 10 to 12. Soma verse 3.
Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke.
Aha. Nataka uunderline hiyo jina jangwa. Farao amewaachilia ndio, lakini mawazo yake ikamwambia kupitia ile njia ambayo hawa watu wamepitia, nina njia ya kwamba nikichukua farasi na magari yangu nitawapata mahali wamefungiwa na jangwa. Ehe, verse 10 to 12.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri,
Washaanza kuteta.
umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kisha hapo pastor. Nataka kuongea kuhusu kizuizi ya kwanza ambayo ni the wilderness. Katika jangwa, my sister, my brother, there is no success, there is no happiness, there is no respect, and there is no breakthrough. Neno limeanzia kwa kusema Mungu akaambia Musa, yaani wao hawakufikiria ya kwamba ile njia ambayo wameelekezwa ndio ile njia ambayo wamepitia. Ndio neno limeanzia verse 1 na 2, verse 2 na 3 limesema ambia watu wageuke. Kwa nini wanaambiwa wageuke? Ni kwa sababu kuna ile njia ambayo already walikuwa wameanzia kuitembelea. Kwa mawazo yao walifikiria ile njia ambayo wanaijua ndio ile njia ambayo Mungu anataka kuwapitishia. Lakini neno la Mungu likaachiliwa kwa Musa, ambia watu wageuke, waelekee katika ile njia ya jangwa, endeni muweke kambi yenu karibu na bahari. Naongea kuhusu wilderness, desert. Katika wilderness, my sister, my brother, hakunanga miti ambayo inakupatia matunda ama chakula. Hakunanga maji, hakunanga mito ambayo itakupatia maji ya kunywa. Hakunanga njia mzuri ati ya transport. Maisha ya wilderness ni maisha ya kung'ang'ana, maisha ya shida, maisha ambayo inafikanga wakati mwingine watu wanaanza kunung'unika, hey, mwana, na ni wewe tu ulikuwa umesema kweli, na ni wewe tu ulikuwa umeahidi. Kwa nini ninapitia hii jangwa? Kwa jangwa hakunanga marafiki, kwa jangwa hakunanga kuendelea, kwa jangwa maisha yake inakaanga katika a stand still, stagnation. Bwana Yesu asifiwe. Before ufungue kinywa chako, kama hiyo verse 10 na 12 venye verse 10 to 12 venye imesema, hebu rudisha mawazo yako nyumbani, rudisha mawazo yako nyuma, uone tendo moja tu, uone jambo moja tu ambayo huyu Mungu ambaye kukutendea, ukamwambia Baba ni asante. Hii midomo ya wana wa Israeli ambayo imepanuka na kuteta, ikitetesha Musa, ikitetesha Mungu. Hawa wana wa Israeli, they are the same same people ambao wameona Mungu akipiga wana wa Misri na mapigo 10, akawanasua kutoka nchi ya utumwa kwa Aliamua kuachilia. Akawaambia, nimewaambia nikifunga macho nikifungua nisiwapate hapa. Kusanyeni kila kitu ambayo ni, endeni sasa, endeni mkamtumikie huyo Mungu wenu. Hao wana wa Israeli wamejionea yale mambo yote ambayo Mungu ametenda. Lakini wakati wamepatana na jangwa, wakati wamefungiwa njia, wakati wamekosa njia, wakati wanaonekana kana kwamba wamekosa msaada, badala ya kukumbuka yule Mungu ambaye amewatetea, ambaye amewapigania, ambaye amewatoa katika utumwa, walianza kuteta. He Musa, hata unakaa aje wewe? Hata afadhali tungekaa huko tu, na tulikwambia ulikuwa unatutoa huko kwa nini? Afadhali tungekaa tu huko, afadhali turudi huko. Sasa umetuleta huku jangwani, tukuje tuuawe mahali hapa. Badala wakumbuke jambo moja tu ambaye Mungu amewahi watendea, hawakukumbuka. Mungu alinituma kwako nikuje nikwambie leo. Ondoa kabisa kabisa ndani ya maisha yako ulimi wa kuteta na kunung'unika. Umefungiwa nyumba leo, unaanza kumtetesha huyu Mungu, unaanza kunung'unika wewe. Hiyo miaka yote umeishi kwa hiyo plot, hiyo miaka yote umeishi Nairobi, nani ameishi kukulipia hiyo nyumba? Kwa nini hauwezi kumbuka tena moja tu, moja tu hivi ambayo Mungu amewahi kukutendea? Usimame pale uwekelee hiyo mlango mkono, uambie shetani, ninakutangazia, ninajua ya kwamba Mungu wangu ananijua vyema. Nimeishi Nairobi hii miaka yote, hii nyumba imeishi kulipwa na Mungu, na inajua hata leo atailipa kwa jina la Yesu. Hauna nguvu na hauna mamlaka, lakini wewe upate tu kivuli, haumjui huyo Mungu tena. Mtoto tu agojeke kidogo, fever, kutapika, kuhara, ka infection tu ka kawaida. Hii pesa yangu kwani za yote nitaishi tu kupeleka pesa kwa hospitali? Hii ni ile pesa tu yenye kwani Mungu aonangi hii pesa yenye ninamtolea? Yenye nasimamanga na kazi yake, yenye nalipanga hekalu, yenye nafanyanga, yenye nafanyanga. Unahesabia Mungu rizi imetoka juu mpaka chini. Unateta na kunung'unika. Miezi 9 hiyo tumbo yako ilibeba huyo mtoto. Nani alikusaidia? Hiyo miaka yote mpaka mahali amefika. Nani amefikisha huyo mtoto? Lakini hako ka wilderness kadogo tu, kama jaribu kidogo tu, kukosa kazi kidogo, ushaanza kutetesha Mungu wewe. Kung'ang'ana kwa maisha, umekosa hata 20 bob kwa mfuko, umeanza kumtetesha wewe. Umesahau ya kwamba yeye ni Jehova Jireh, mwenye fedha na dhahabu. Chochote ambacho unamwitisha anakupatia. Kwa nini haujui njia ya kukimbia kwake kwenda kumwitisha? Ondoa ulimi wa kuteta na kunung'unika mbele za Bwana. Ni saa hii tumeanza safari na yeye akuelekeze katika nchi ya asali na nyama, maisha bila kung'ang'ana, maisha ya amani, maisha ya mafanikio, maisha ya ushindi, maisha ya kuheshimika. Lakini ka wilderness kidogo tu umepatana nako, ushaanza kuteta na kunung'unika. Huyo malaika atasonga nyuma yako, utatembea peke yako, my sister, my brother. Wengine watabaki kubarikiwa, lakini wewe utabaki pale tu. Usiwe kama wana wa Israeli. Waliteta ndio, lakini Mungu na yeye aliwaprove wrong. Jeshi ya Farao imekuja ndio, ili bahari iko mbele yao ndio, upande na upande huku kote ni jangwa, hakuna mahali kwenye wangekimbilia. Hawana silaha, they had nothing, hawana farasi, hakuna chochote ambacho walikuwa nayo. Lakini wakati Musa aliitia jina la Bwana, ushindi ukapatikana. Kwa nini wakati umefika wewe hauwezi inua mkono wako uambie Mungu nikumbuke, aibisha hao maadui, pigana nao Baba, niheshimishe leo, nataka nikuone. Imani yako wakati umefika katika hiyo jangwa inakuanga wapi? Halo? Leo wewe sema amen. Sema amen na upigie Yesu makofi mazuri. Najua wakati mtu anatolewa mwiba, hey, we, ngoja kidogo. Amen. Leo nafinya yote na hiyo kidole ipone, ndiposa hii mwaka uibe hosana. Halo? Hakuna mwalimu anakuwa mzuri. Si mlinipatia hizo kofia zote. Sasa leo niko na ya mwalimu. Amen. Na anakuwaka na kiboko, lazima muelewe. Haleluya. Wakati umepatana na hiyo hali ya jangwa, don't complain. Amen.
Nataka nikutayarishe leo. Nikwambie, wakati you are passing through a desert, mahali pale there are no trees for a shade, there are no rivers for a drink, there is no vegetation for food, there are no roads for easier transport. Usimteteshe Mungu. Hata kama utapita katika hayo magumu na mazito, wakati utatambua ya kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Na ndio nilianzia na Psalms 139 and verse 2, ya kwamba anajua kukaa kwako, kuketi kwako, kusimama kwako, kulala kwako na kuamka kwako. Wakati utatambua hivyo, ati kumbe hata wakati niko kwa moto Baba uko nami, kumbe hata saa hii niko kwa jangwa Baba uko tu nami, kumbe hata saa hii niko kwa vita Baba uko nami tu, yaani hata saa hii niko kwa hii mlima Baba uko nami. Utaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifungue mawazo yako leo, ukae ukijua kwamba haukuwaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua hauko peke yako, hautateta, hautanungunika, utakuwa unapatia Mungu sifa zote na utukufu na shukrani. Amen. Na yeye anatuma malaika wake, anaangamiza maadui wako wote, anavunja hiyo milima yote, anakuondolea hizo vizuizi, anavunja hiyo mishale, anakuondolea hiyo vita, anaondoa hiyo giza, anaondoa hiyo wingu, mwangaza wake unakuangazia. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kizuizi ya pili ambao hawa watoto walipitia, na wewe pia ni mpaka utajipata ndani yake. The Red Sea. The Red Sea. Pata hiyo hiyo tu Exodus chapter 14. Nataka uwasomee from verse 9 fikishe 16. Hiyo tu kutoka mahali tuko. Soma mstari wa 9 mpaka 16.
Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake.
Amen.
Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali watumikie wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu waone wokovu wa Bwana akawafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Aha.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari
Inua fimbo yako.
na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katika bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia.
Nilikuwa nataka ufikishe hapo 16 pastor.
Nami Amen.
Ati na wewe inua fimbo yako, unyoshe mkono wako juu ya bahari, uigawanye, wana wa Israeli waweze kuingia miguu pakavu ndani yake.
Amen.
Yaani hawa wanaona shida, lakini na yeye Mungu anapeana solution. Kwa sababu gani? Mungu anawajua na kuwaelewa vyema.
Amen.
Kwa hii safari ndio before wafike katika nchi ya ahadi, before wafike katika baraka zao, walipatana na hii bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inamaanisha stagnation, confusion, mountains and broken.
Amen.
Wakati walipatana na hii bahari, hakuna kitu ya kwanza walichanganyikiwa, confusion. Kitu ya pili ilikaa ni kama mlima yenye hawezi pita.
Kwa yule Mungu ambaye amewatetea wakijionea, wakaanza kuogopa, imani yao ikashuka chini, wakaanza kumtetesha huyu Mungu, wakaanza kumtetesha huyu Musa. Na yeye Mungu amekaa tu, yaani amewaangalia tu. I think ndani yake alikuwa anauliza, anasemezana na malaika wake, anaulizana ni nini mbaya na hao? Yaani ni saa hii tu wamesahau, ni saa hii tu nimewapigania, ni saa hii tu nimewatoa kwa huyo Farao, ni saa hii tu na uwepo wangu uko pamoja, ni saa hii tu na malaika wangu ndio huyu hapa. Yaani ni nini mbaya na hawa watu? My sister, my brother, nimeambiwa nikwambie leo, before ufike katika baraka zako, before ufike katika destiny yako, kuna mahali utaenda upatane na hii bahari, yaani hali ya maisha yenye haisongi. Hakuna mtu mwenye anaweza kukusaidia. Yeyote unayepigia simu anakupatia maneno ingine opposite na vile ambavyo unataka. Ukijaribu kujipindua upande wa kulia, upande wa kushoto, hauwezi geuka, kwa sababu mambo imekaa stagnant, kila kitu imesimama kaa. Chunga sana ulimi wako. Kumbuka ile Mungu ambaye alianza na wewe hii mwaka. Before utete na unungunike, hebu kumbuka ile ahadi ambayo ilikuwa hii. Enda na hiyo ahadi, enda na hiyo sauti ya kwanza. Wachana na hii sauti ya pili ambayo inakwambia, he, ako wapi huyu Mungu wako sasa? Si uvuke kwa hii bahari sasa tuone. Si uingie kama hautazama tuone. Tuone sasa hiyo biashara yako itaenda mpaka wapi? Ako wapi ile, iko wapi ile pesa yenye uliahidiwa? Yaani maisha imesimama, imekusonga, imesimama kaa. Umepewa tenda kona zote. Na watu wanakwambia enda tutakupigia simu. Hakuna simu hata moja inaingia. Unaamka asubuhi, unashinda watoto watakula au watakunywa nini? Unashinda waende shule ama wasiende. Hali ya stagnation. Yaani kila kitu imesimama kaa. Chungana na hiyo ulimi. Wewe mwenyewe unaweza fanya huyu malaika akae na atembee pamoja na wewe, akupatie solution, aondoe hii bahari, aigawanyishe na katikati, uweze kupenya na kupita. Na wewe pia unaweza fanya huyu malaika aachane na wewe kabisa kwa sababu ya manunguniko na kuteta kwako. Angalia ulimi wako, my sister, my brother. Mungu aliniambia wengi pastor, niliwaahidia baraka na nikaachilia, lakini bado wako katika ile mlango wa kungoja, bado wako katika ile kiti ya waiting bay. Kwa nini bado umekaa kwa hiyo kiti haujapata hiyo baraka? Ni kwa nini bado haujajibiwa hiyo ombi? Ni kwa nini bado hujapokea hiyo ambacho uliahidiwa? Angalia your attitude, my sister, my brother. Ulimi yako yenye kuteta na kunung'unika, ulimi yako yenye kuuliza Mungu maswali ambayo haieleweki, ndio imefanya ukae mahali pale katika hali ya kukwama. Wakati umekwama, my sister, my brother, si wakati wa kuteta, si wakati wa kunung'unika, si wakati wa kuuliza Mungu maswali, ni wakati wa kuinua mikono yako na ambia Mungu, Baba, katika jina la Yesu, naomba hii bahari Jehova my God igawanyike na katikati, na unipatie njia, unipatie means ya kupenya na nivuke katika ile ng'ambo ingine ya baraka zangu.
Amen.
Wacha hii mwaka isiwe kama ile mwaka jana. Wacha huyu malaika asikuone kama yule venye alikuona mwaka jana. Siwache huyu mwaka kuwe tuna tofauti, uone vile utafika haraka kwa baraka zako. Ondoa ulimi wa kuteta na kunung'unika, weka ulimi wa shukrani na kumjulisha Mungu mahitaji yako. Nilianzia kwa kukwambia anakujua vyema, hakuna jambo hata moja lako ambalo haielewi. Ingine mimi kama mchungaji naweza kosa kuiona, lakini yeye ni Mungu aonaye kwa siri, anaijua na anaijua vyema. Amen. Katika hali ya kusimama, katika hali ya kukwama, katika hali ya kuchanganyikiwa, katika hali ya kufika mwisho, don't surrender to the devil. Amen.
Amen.
Usimuinulie shetani mikono. Yeah, hey, mahali imefika. Wacha tu nirudi mahali nilikuwa. Wacha tu nirudi nyuma. Wacha tu hii biashara niifunge. Wacha tu hii kazi niresign. Usisurrender shetani. Bwana Yesu asifiwe. Utapatana na hiyo bahari ya Shamu ndio, lakini attitude yako itafanya huyu malaika Isikubabaishe. Stagnation isikubabaishe. Hiyo mlima usiogope. Amen. Kuwa na imani ambayo ilikuwa na Musa. Watu walikuwa wanateta kiu, lakini na yeye Musa alikuwa anaangaiza uso wake wapi? Milimani, mahali msaada wake unatoka. Wakati utajipata katika hali ya mwisho, angalia uso wako mahali msaada wako unatoka. Msaada wako unatoka juu mbinguni kwa Bwana. Hautoki kwa wanadamu, hautoki kwa watu wenu, hautoki kwa marafiki, hata hautoki kwa mchungaji. Amen. Msaada wako unatoka juu mbinguni kwa Bwana ambaye anakujua na kukuelewa vyema. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Naangaza macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Wakati my sister, my brother, umekosa msaada, kumbuka huyu Mungu ambaye anakujua na kukuelewa vyema. Angalia juu mahali msaada wako unatoka. Inua mikono yako mbele za Bwana kama Musa, uone hiyo bahari ikigawanyika, uone hiyo njia ikipatikana, uone hiyo magonjwa ikikuondokea, uone hiyo mashida ikisonga, uone hiyo bahari ikikauka, uone hiyo milima ikisonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your attitude, your attitude nitafanya either igawanyike ama uishi milele bado umefungiwa ile bahari nyingine. Haleluya.
Amen.
Ya tatu, bitter waters of Mara, maji machungu ya Mara, maji machungu, bitter life, maisha ya kukosa msaada, isolation, maisha ya rejection, maisha ya frustrations, maisha ya poverty, maisha ya losses, bitter waters of life. Iko along the way. Kwa hii safari ndio ufikanie katika baraka zako. Utapatana na hiyo maji ambayo ni machungu, maji ambayo ina taste pilipili, my sister, my brother, hauwezi ikunywa, haiwezi pita hapa. Maisha magumu, maisha ya shida, maisha ya umaskini, maisha ya kukataliwa, maisha ya kung'ang'ana, maisha yenye hakuna msaada, yaani hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kukumbuka.
Hallelujah.
Sasa Exodus 15 Oi, Kutoka 15 wasomee 22 mpaka 25, alafu usome 27. Vuka hiyo page nyingine, tulikuwa Exodus 14. Nataka turuke Exodus 15 verse 22 to 25 and verse 27.
Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu, na kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini?
Oi.
Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko.
Amen.
Mstari wa 27. Wakafikiria Elimu palipokuwa na chemichemi 12.
Chemichemi 12, 12 wells of fresh water.
Na mitende 70 wakapanga hapo karibu na maji.
Akakupitia hii maji ambayo ni machungu, badala ya wakumbuke jambo moja, yani before wapite kwa hii maji, kunayo miujiza kadhaa ambao wamejionea kwa macho yao. Amen.
Amen.
Wameona hiyo bahari ya Shamu yani waliteta. Mungu Musa akamlilia Mungu, Mungu akatengeneza njia, wakapita katika njia kavu. Bahari ikasimama upande wa kulia na upande wa kushoto. Mungu akawatengenezea njia, akawaondolea hiyo kizuizi, wakavuka ile ng'ambo ingine na wakaendelea na safari. Wakafika mahali pale ambapo kunaitwa Mara. Maji ya mahali pale ilikuwa machungu, maji makali, maji yenye haungekunywa. Na wale ambao walikuwa wanakunywa, mimba za wamama zilikuwa zinatoka, na ilikuwa inafanya hata mimba za mifugo zinatoka, na mifugo mingi na watu walianza kukufa. Badala wakumbuke jambo moja tu ambayo Mungu amewafanyia, walianza kuteta, akamwambia Musa, ulituleta huku, unafikiria tunakunywa nini? Wewe tujifanye tu hiki kisima basi wewe tukukunywe. Ulimi wa kuteta na kunung'unika inakuanga ya mtu mwenye moyo ambao haunanga shukrani. Haunanga shukrani kwa jambo hata moja ambayo Mungu amewahi kukufanyia wewe. Wakati umepatana na hayo maji ambayo ni machungu, maisha makali, maisha ya machozi, maisha ya kilio, maisha ya kukataliwa, maisha ya kukosa kazi, maisha ya kukosa biashara, maisha ya chini. Badala ya uangalie juu mahali msaada wako unatoka, wewe unafungua kinywa chako kumtetesha Bwana, kunung'unika mbele za Bwana. Wengine hata wanakaanga tu maisha mazuri. Mimi kwani ndio nilirogwa niishi kwa nyumba za mabati? Wengine wanakulanga kuku. Mimi kwani ni mimi tu nilirogwa nikulanga tu ugali na masukuma? Wengine wako tu na maisha mazuri. Mimi tu ndio nitakaanga tu maisha ya shida, maisha ya kung'ang'ana. Kwani Mungu unakuanga why me? Kwani ni mimi tu Mungu, ni mimi tu Mungu? Nani amekupatia hiyo uhai? Hiyo ugali na sukuma unanung'unikia. Kuna mwingine hapo Kenyatta ICU. Hana mdomo ya kumeza hiyo ugali, anatamani apewe ajishikie tu kikombe ya maji aweze kujimezea yeye mwenyewe. Lakini wewe ni kwa sababu unakula ugali leo na umekula ugali kesho na umekula ugali kesho kutwa, ulimi yako unafungua, badala ya kumshukuru Mungu unateta na kunung'unika. Wewe utabaki Misri, utabaki kufungiliwa na bahari. I think ni kwa huruma ya Mungu tu atakutoa pale. Unisikie leo. Nilianzia kwa kukuambia the journey to your success ni kasafari. Amen? Ni kasafari. Utapatana na misukosuko, utapatana na milima, utapatana na kukosa kazi, utapatana na kulala njaa, utapatana na vita, utapatana na mashida, utapatana na madeni, lakini ukitambua ya kwamba Mungu anakujua vyema, utapenya. Bitter waters of Mara, bitter life, maisha ya rejection, bitter experiences. Yaani unaamkanga tu hivi unachanganyikiwa. Mungu anakumbukanga niko ama ni kama hata alinisahau ama Mungu ama anafikirianga nilikufa. Isolation, rejection ni part ya hii safari ndio ufikanie katika baraka zako. Wakati umefika mahali pale, usinungunike. Inua sauti yako mbele za Bwana. Hebu sikia, hata wamenungunika, hata wamemtetesha Musa, hata wamemnungunikia Mungu, wakamkasirikia, wakaanza kupanga njama na wakachagua kiongozi ambaye atawatisha Misri. Musa aligeuza uso wake, akainua macho yake juu, mahali msaada wake unatoka. Mungu akamwonyesha kijiti, akamwambia chukua hiyo kijiti, tupa kwa ile mto.
Sumbua. Inakuanga kwa Mungu.
Amen.
Who has the final say? Jehovah, the final say. I say, who has the final say?
Jehovah, the final say.
Oh, who has the final answer?
Jehovah, the final answer.
Oh, who has the final answer?
Jehovah, the final answer.
Jehovah turns my life around.
My life around.
He makes a way where there is no way. Jehovah,
The final say.
Unakwimbianga tu uimbe ni kwa sababu tumeongoza, ama unaipanga hii wimbo ukiwa ndani ya roho? Kama unajua ako na nguvu na uwezo ya kubadilisha na kugeuza hiyo hali yako ya maisha, ni kwa nini huwa unanung'unika? Ni kwa nini huwa unateta? Uko na habari ya kwamba huyu Mungu huwa anatengeneza njia mahali hakuna. Hata kama ichukue muda gani, unajua kwamba atakutengenezea njia. Ni kwa nini huwa unavunjika moyo? Ni kwa nini huwa unateta? Najua Bwana atatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Hajasema atatengeneza njia kwa ajili ya your neighbor. Hey. Hajasema atatengeneza njia kwa ajili ya huyo mwingine. Amesema anatengeneza njia kwa ajili yako.
Amen.
Nataka leo utambue, my sister, my brother, usiwahi kuwa na ulimi wenye kuteta wakati umepatana na machungu, wakati umepatana na maisha ngumu, wakati umepatana na maisha makali makali kama pilipili, kila mtu hataki kukuona, hakuna mwenye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaanga ukijua ya kwamba aliyekuita anakujua vyema. Amen. Ni yeye huwa anatengeneza njia mahali hakuna. Usilie tena, usihangaike tena, usitete tena, usinung'unike tena. Peana mahitaji yako mbele za Bwana.
Amen.
Wakati tunaingia kwa maombi, unasikianga malaika hapa anasema ya kwamba fungua sauti yako mbele za Bwana. Kila mmoja anene na Bwana, ambia Baba mahitaji yako. Yuko hapa mwenye kufungua, yuko hapa mwenye kuponya, yuko hapa mwenye kubariki, yuko hapa mwenye kuinua, yuko hapa mwenye kujibu.
Amen. Yes.
Unataka upewe nani mwingine kama sio huyu Mungu? Na wewe uko zile za yani, unaangalia tu wale ambao wanajazwa. Kwani wewe hauna mahitaji ya kumpatia huyu Mungu? Anakujua vyema, anakuelewa vyema. Kutoka leo badilisha hiyo ulimi, badala ya kuteta, hey, maji ni makali, hey, maisha imekuwa ngumu, hey, hakuna kazi, hey, kuna shida, hey, niko na madeni. Badilisha hiyo attitude, litie jina la Bwana ambaye anatengeneza njia mahali hakuna.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Number 4. Acha nicheke hata before nipeane. Lack of desired food. Yaani unafika mahali ni maana peke yake. Kiamka asubuhi ni turuti. Lunch unainama inapita. Jioni ni kauji, kwa sababu kale kauka kenye kamebaki ni kama kale kama mwanadada mshindemu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu hawezi koroga hata kaugali. So hata mboga hakuna. Amen.
Amen.
Maana peke yake ndio uko nayo. Yaani chakula ya aina moja. Unajaribu kutafutilia posho, ukaage, uweke kale kauka, kakae kama kitu yenye inaweza shikika. Nyinyi kwenu mlikuwa mnapikiwa ngoja tu. Mimi kuna shida ikawafikisha hapo. My sister, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kama haujaienda nyumbani ukapata hiyo ile chakula ambayo Maria amepika, yaani ni tubosho tumekatakatiwa kitunguu, tumekaangwa vizuri, inajaziliwa maji. Hiyo maji ikichemka, anachukua ile unga ya ugali anaweka ndani, anakoroga. By the way, ni chakula tamu, lakini ni ya shida na umaskini. Amen. Uko hapo unasikia kwa your neighbor kuna nuka kakuku. Unapita hivi unasikia kwingine kuna nuka kimejani. Sasa hiyo wewe umekunywa maji. Unauliza Mungu. Yaani Mungu, mimi nitaishi milele na ugali. Hakuna kitu kingine kwa hii nyumba, kwa hii dunia yenye. Hakuna chakula kingine yenye ninaweza pata. Baba, wengine wamewabariki na kuku, wengine wanakula choma, wengine wamewabariki na jimbo, wengine baba wanakula vizuri. Yaani mimi ni chakula moja tu peke yake. Si yuko kwa chakula ya tumbo, niko kwa baraka moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa hali moja peke yake. Hali moja ndio unang'ang'ana na. Wewe uko kwa kiwango yenye hauwezi jitoa. Uko kwa kiwango ya 200. Yaani mfuko yako haiwezi pita shilingi 200. Ikiingia 500 hiyo mfuko itakuongelesha hiyo siku. Amen. Baraka moja peke yake ambayo hata haikusaidii. Yaani inakusaidia tu usikufe, lakini haiwezi kukuinua, haiwezi kukununulia nguo. Yaani unamaliza mwaka mzima wewe hujainunua hata nguo, kwa sababu ile hali yenye umefinywa uko mahali pamoja, baraka moja peke yake. Ile pesa ambayo unakuwa nayo mingi kabisa, hata matumizi yako yote ile inaweza iko sasa kwa banki ile 50 bob. Atunapita pale kwa ATM, unaona mtu anafinya ti ti ti. Zinashuka za kai mwana. Kwani mimi nilirogwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa, ile kitu ambayo unaweza afford ndani ya maisha yako ni mana peke yake. Sasa wasomee ndio wanielewe. Soma Luka hiyo chapter ingine. Exodus chapter 16. Chapter 16 verse 2 to 4. Alafu verse 35.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni huko Parani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikuwa na mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huku na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Ehe. Mm. Mhm. Eh. Uh-huh. Mm. Mhm.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea nyinyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Mm. Amen. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Verse 35.
Na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40,
Wait.
hata walipofikiria nchi iliyo na watu, wakala ile mana hata walipofikiria mipakani mwa nchi ya Kanaani.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Haya, enda katika kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 11. Hesabu 11, usome verse 1, verse 4 to 6, 18 to 20. Numbers ni Hesabu 11, asome verse 1, aruke verse 4 to 6, verse 18 to 20.
Hesabu 11. Sorry, this Bible does not have 11 chapter, please. Hesabu 11
Verse 1.
1 mpaka 3
Verse 1, 4 to 6, 18 to 20.
inasema hivi: Hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Mm.
Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka
Zungumza ya kambi.
ukateketeza katika mipaka ya mwisho ya malango.
4 to 6.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Yehova. 18 to 20.
Kisha waambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na huweri. Basi kwa sababu ya hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda na mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu.
Wow. Ya kuwa. Yaani watakula nyama mpaka zitokelezee kwa mapua. Yaani wakule kabisa mpaka iwafike hapa kwako. Unaiona unasikia kutapika. Pastor Teburuka, aha, soma verse 31 to 33. Ukavuma upepo.
Inasema hivi: kisha upepo ukavuma toka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka kuizunguka.
Oi,
Nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote, wakakusanya hao kware. Yeye aliyepata ya upungufu kuliko mwenziwe alipata kiasi cha homeri 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote. Kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali kati ya meno yao, hawajaitafuna bado, hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu.
Ilipowaka.
Bwana akawapiga watu pigo kuu mno.
Wapiga pigo kubwa sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika mana. Lack of desired food. Na si chakula peke yake. Wewe kuna ile lifestyle ambayo unataka kukaa, lakini mfuko haikukubali. Kuna ile pesa ambayo unataka kukua nayo, lakini biashara yako haikukubali. Ni kwa sababu haijafikania bado. Kuna ile nyumba na ile maisha ambayo unataka kukaa, lakini mfuko yako inakataa. Lakini kumbuka, si ati unaishi nje, si ati unalala kwa neighbor, si ati unaenda uchi, bado uko na vazi ya kuvaa, lakini ni kwa sababu unataka kubadilisha lifestyle yako na mfuko yako haijakukubalia. Badala ya kumjulisha Mungu, badala ya kuomba, yako ni kuteta. Mimi hata sitaki, siwezi kununulia hata kaguo, siwezi kununulia hata kiatu. Mimi nitaishi kwa kanyumba siko mpaka lini? Yaani mimi siwezi jikombolea nyumba tu mzuri. Mana peke yake. Maisha ya kitu ambayo peke yake, kitu moja peke yake ndio inakutosha. Unakula ndio, lakini sio vile venye unataka. Unaishi ndio, lakini sio vile venye unataka. Unavaa ndio, lakini sio ile standard ambayo wewe unataka. Kumbuka hivyo venye unavaa. Kuna mwingine Bado haujafika mwisho, bado Mungu atamalizana na wewe. Hiyo ndio unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kukaa katika hali moja, hali ya maana, yaani chakula moja peke yake. Hawa wana wa Israeli walikula mana asubuhi na jioni, mpaka hizo nyama zikawafika hapa. Mungu akaachilia quails, wakazichukua, wakazichinja, wakazianika. Neno limesema ati walizianika kando ya bahari. Ukiangalia hivyo unaweza fikiria ya kwamba ni theluji imeanguka kutoka juu. Walianika, wakaanika, wakaanika, na hakuna hata mmoja ambaye alipungukiwa. Lakini na yeye Mungu hapa sasa ilifika mahali akakasirika. Hiyo basi ya mwisho imesema chakula nyama ikali katika vinywa vyao. Hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu ikashuka juu yao, akaangamiza baadhi ya wengine wao ambao walinung'unika kupitia ugonjwa ambao haikueleweka. Ni kwa nini Mungu atakuangamiza wewe before ufikanie katika baraka zako? Ni kwa nini Mungu abomoe maono yako wewe before ufikanie? Ni kwa sababu ya ulimi wako wenye kunung'unika, ulimi yako yenye kuteta, moyo ambao hauna shukrani, hauwezi tosheka wewe. Umesahau ya kwamba wenye nilianzia kwa kuambia kwamba huyu Mungu anakujua vyema, anajua kulala kwako, anajua kuamka kwako, anajua kutembea kwako, anajua kushinda kwako. Hakuna jambo hata moja ambalo haielewi kuhusu maisha yako. Wakati utajipata kwa hii hali ya baraka moja, biashara haisongi, haingizi pesa venye ulikuwa unatarajia, haujahama kwa hiyo nyumba ambayo ulikuwa umeahidiwa, haujavaa vile ambavyo unataka, haujavuka kwa hiyo klasi ambayo unataka kuingia. Chungana na ulimi yako, isitete na isinung'unike. Hii ni part ya safari yako, bado haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Ungali unaundwa, ungali unatayarishwa, ungali unatengenezwa, ungali unatengenezewa njia. Ngojea Mungu wewe, tembea kwa hii safari na utembee kwa hekima. Amen. Wachana na ulimi ya kuteta na uondoe kabisa ulimi wa kunung'unika. Wakati walinung'unika na kuteta kuhusu chakula, ati wamekula mana sana, afadhali warudi kwa walikuwa wanakula nyama, kulikuwa na vitunguu saumu, kulikuwa na samaki, kulikuwa na maisha mazuri. Yaani wewe unatamani urudi kwa shida, uende ukabackslide, uende ukapate zile baraka ambazo ulikuwa unapata huko kwa shetani. Unatamani kurudi kwa shetani badala ya ujipigilie kwa hii safari. Umesahau yule Mungu ambaye anakujua vyema, yule Mungu ambaye anafungua milango, yule Mungu ambaye anatengeneza njia, yule Mungu ambaye anakuelewa vyema. Hakuna jambo hata moja ambayo haielewi kuhusu maisha yako. Amen. Utakapojipata mahali hapa, hali ya biashara iko chini, kazi iko chini, kanyumba kale unaweza afford kulipa ni kale kanyumba tu kasiko. Don't lose hope. Don't complain. Amen. Ungali katika safari na utapigania. Ukifanya nini? Ukimtumainia huyu Mungu. Sipigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ya mwisho ambayo walipatana nayo hii sasa, wanaona nchi ya ahadi ndio ile pale. Hii ndio ilikuwa sasa kizuizi ya mwisho about the giants. The giants. Kizuizi ya tano ilikuwa about the giants. Na the giants inamaanisha enemies. Amen. Giant inamaanisha challenges, warfares. Utapatana na wengine ambao watakuonea wivu, utapatana na oppositions, watakupinga kabisa, watakunena, watakusekenya, watakuwekelea. Amen. Lazima upatane na hizi vitu ndiposa uvuke katika ng'ambo ya baraka zako. Iko katika hii safari. Nilianzia kwa kuambia it is a journey. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuelekeza yale mambo yote ambayo utapatana nayo. So ukipatana nayo, si kuteta, si kunung'unika, yako ni kuangalia juu mahali msaada wako unatoka. Hebu angalia hata wakati hawa watoto walikosa, waliteta hawana nyama. Musa alifanya nini? Hakuteta pamoja na wao. Aliangalia mahali msaada wake unatoka. Mungu akamwambia, nitanyesha mvua ya nyama, mtakula mpaka ziwafike ukingoni mwako. Enyewe walizikula mpaka wakaanza kuzitapika. Yaani mtu alikuwa anaziona zimeanguka, anatapika before aende akazikule. Amen. Na baadhi yao Mungu akawaangamiza. Yaani kila shida, hakuna shida ambayo Mungu alikosa suluhisho. Ni kwa nini hiyo shida yako wewe unaona kana kwamba Mungu hawezi?
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Ni vita gani hii ambayo Mungu hawezi kukushindania? Majitu gani haya ambayo Mungu anaweza shindwa kupigana nao? Aliweka Goliathi chini kupitia jiwe moja peke yake. Ni nini ambayo haiwezekani kwake? Wakati umepatana na haya majitu, watu ambao wanakupinga, waganga na wachawi wamekuinukia, watu wameinua mikono kukuombea mabaya, spiritual warfare zimekusonga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kwenu wamekuja hawataki kukuona. Yaani pingamizi, unapatana na oppositions, wanasema haupiti, haupenyi, hautaweza, hauna shida, hautapigania, hautabarikiwa, hautazaa, hautaoleka. Who are they? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyepigana na wale giants, he is the same God hata siku ya leo. Ni Mungu ambaye hawezi badilika. Ni yeye alikuwa jana, ni yeye alikuwa leo, na ni yeye atakuwa kesho na hata milele.
Amen.
Wakati utatambua ile Psalms nilianzia nayo ya kwamba anajua kuketi, kuamka na kulala kwako. My sister, my brother, hautaogopa hizi giants. Amen.
Amen.
Pastor wasomee Numbers, hiyo Hesabu 13 31 to 33. Halafu about the complaint utakumbuka hiyo Numbers 14 usome verse 1 to 4. Nataka uanzie Numbers 13. Sorry. 13 anzia 25 to 28. Hesabu 13 25 to 28, 31 to 33. Numbers chapter 13 verses 25 to 28 and verses 31 to 33.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa makutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Wanaokaa huko. Yaliyo. Aha.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Mstari wa 31 mpaka 33.
Mpaka 33.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya na ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanafili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanafili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Kama Sasa Numbers 14 verse 1 to 4.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia,
Sikia complain and murmuring. Aha.
watu wakatoka machozi usiku ule.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Aroni, mkutano wote, na kuwaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Oi. Akaambiana aje?
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri.
Gani? Oh, shaitani yazidi. Ati na tumteue mtu mmoja awe mkuu wetu turudi Misri. Shetani ashindwe, hautarudi Misri. Amen. Nataka niongelee kuhusu hizi giants. Kunao watu ambao walitumwa waende wakapeleleze ile nchi ya asali na nyama. Mahali pale wakapatana na watu ambao walikuwa wakubwa, viungo zao, urefu wao, unene wao ulikuwa unatoshana na magiants, majitu. Ati wakati mtu wa kawaida akiwa amesimama hivi, ati wewe ukiangalia hivi, ukiangalia hiyo kitu, unajiona wewe ni kama panzi, a grasshopper. You can imagine kama hivi venye mimi ninatoshana na panzi, hiyo jitu inatoshana aje? Si iko refu hata kuliko hii nyumba. Kuna wale ambao walileta hiyo habari na kuna wale ambao waliwaambia hata kama kunao majitu mahali pa Mungu ambaye ametuvukisha katika ile bahari, Mungu ambaye ametunasua katika mikono ya Farao, Mungu ambaye ametulisha jangwani, Mungu ambaye ametembea pamoja nasi, He is the same God na ametupigania katika haya majitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii safari, my sister, my brother, hautakosa watu ambao wanakupinga, watu ambao wanakunena, watu ambao watakusingizia, watu ambao wanakuwekea, watu ambao wanakuoppose.
Yes.
Wewe uko katika njia kabisa kabisa, unafanya kazi nzuri, lakini mtu anasema wewe ni wa shetani, wewe hata ni mganga, wewe hata ni mchawi, wewe hata ni msherati, wewe hata ni mtu mbaya. Hautawahi kosa oppositions.
Yes.
Giants ni part ya hiyo safari yako, ndiposa upate kupigania, my sister, my brother. Wakati watakupinga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kunaye Mungu ambaye anajua kuketi na kuanguka kwako.
Yes.
Atakutetea, atakupigania, atawaweka chini na utapita.
Amen.
Iwaraũkaga ũkandũĩrĩra, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Iwarahũkaga ũkandũĩrĩra, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Inerereka nĩũndũgamagia, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Ikĩara gĩaku nĩkĩngũitagĩria, thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Guoko gwaku kũndindĩkagĩra, thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ. Wakati utatambua ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye hukupigania, ambaye hukukutetea katika maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuteta, badala ya kunung'unika, utakuwa unafungua sauti yako na kumwambia Baba, sasa hapa ndio ninakuita, shuka sasa unitetee, shuka sasa unipiganie, shuka sasa unipatie ushindi, shuka sasa nisiaibike.
Amen. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua imani yako. Wale wote ambao humtegemea Mungu, wale wote ambao humtumainia huyu Mungu, hawatawahi aibika milele.
Yes.
Kwa nini huwa unaaibika? Kwa sababu ya imani yako hapa,
Amen.
kwa sababu ya ulimi wako wenye kuteta, kwa sababu ya ulimi wako wenye kunung'unika. Ni kwa nini hawa majitu huwa wanakuweza na wanakukanyaga, wanakuweka chini?
Yes.
Ni kwa sababu wewe hauelewi nguvu za Mungu wako ambaye ako ndani yako. Kwa nini haujatambua ya kwamba yule ambaye ako ndani yako ni mkuu, mwenye nguvu na uwezo kuliko yule ambaye ako katika upande wa maadui zako? Mungu ambaye anajua kuanguka na kulala kwako. Amen.
Amen.
Kutoka leo usiogope hao maadui, usiogope hao wachawi. By the way, wacha wakukimbize kabisa. Amen. Ni kwa sababu katika kukukimbiza kwao, Mungu atakapowaaibisha atajipatia sifa na utukufu, na itakuja kujulikana ya kwamba Mungu wako ndiye Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama hawa wana wa Israeli ambao wakati waliletewa habari ya kwamba ile nchi iko sawa, ndio iko na matunda,
Amen.
Amewafanyia, ile miujiza yote ambayo Mungu alikuwa amewafanyia, zile vita zote ambazo Mungu alikuwa amewapigania, vile alivyowavukisha katika bahari ya Shamu, vile alivyonena na jiwe ikatoa maji, vile alivyoweka ile kijiti, yale maji ambayo ni makali ikaisha ukali, vile walivyoteta hawana nyama, akawaletea nyama wakakula mpaka zikatoka kwa midomo zao. Ni jambo gani hili ambayo haiwezekani kwake Mungu? Katika hii safari umeanza na Mungu, hii mwezi wa kwanza wa Januari, ndio ufikanie katika baraka zako. It is a journey.
Amen.
Angalia ulimi wako, usitete, usinungunike. Utapatana na hiyo Red Sea, utapatana na hiyo jangwa, utapatana na ile maji ya Mara, utapatana na hizi giants, utapatana na hiyo mana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati utapatana na hizi zote, ukaage ukijua kwamba uko katika njia ya kuelekea katika baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao waliteta, wale wote ambao walinungunika, hawakufika katika nchi ya ahadi. Mungu aliwaua wengine kwa magonjwa ambayo haikueleweka. Huko jangwani wakakufa, wakazikwa, wakasahaulika. Wengine wakamalizwa kwa moto, wengine nchi ikapasuka ikawameza, wengine wakakufa kwa kuumwa na nyoka. Make sure ya kwamba umefikania katika hii safari ndiposa ufike kwa destiny yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu consider historia ya Yesu, zile rejection zote ambaye alipitia, na ni mwana wa Mungu. Evil accusations ambazo alipitia, na yeye ni mwana wa Mungu. Mateso yote ambayo alipitia, kuvuliwa nguo, mapigo yote ambayo alipitia, kubebeshwa msalaba, na hakuwa na hatia, hakuwa na dhambi yoyote. Alikuwa na nguvu na uwezo wa kujipigania, lakini kwa sababu ndio Mungu ambaye ni baba yake apate kupokea sifa na utukufu, alinyenyekea mpaka msalabani. Wakamsulubisha na akakufa, wakashangilia hosana, hey, tumeshinda. Hata wao kuonekana kana kwamba wameshinda, kuliendaje? Mbingu ilisimama ikatetea yule ambaye ni mwana wa Mungu.
Amen.
Kukawa na mtetemeko wa ardhi, kitambaa ya hekalu ikapasuka mara mbili, kukawa na giza siku tatu. Amen.
Amen.
Na hiyo siku ya tatu wanakimbia kumtafuta kwa kaburi, wakapata hayuko. Ni kwa sababu ashafufuka na utukufu. Yeye alikuwa mwana wa Mungu na alipitia zile challenges zote, ndiposa angalie sasa mahali ameketi sasa kwenye kiti chake cha enzi, akapewa jina ambayo imepita majina yote. Kupitia jina yake mapepo inaondoka, magonjwa inapona, hali ya maisha ya watu inabadilika.
Amen.
Jina la Yesu. Si wewe tu unahubiri hapo. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu hilo ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Hili jina la Yesu, yeyote ambaye hulikimbilia huwa anapata usalama, maisha yake huwa inabadilika. Lakini ndio apate hii jina, kalikuwa kasafari. Amen. So haya mapito ambayo unapita leo, ambayo imeanzia na wewe Januari ikianzia, ukaanza kuona kana kwamba ni kama si Mungu alinena. Niko hapa kukwambia ni yeye alisema. Amen. Ondoa ulimi wa kuteta, ondoa ulimi wa kunung'unika, uambie Mungu katika hii safari, si uniangazie tu na unimulikie njia. Amen.
Amen.
Uko mahali pale, uko ndani ya hii dhambi ya kuteta na kunung'unika, umemtetesha Mungu kabisa. Simama na miguu yako. Sasa soma maandiko ya mwisho akiwa amesimama katika kitabu cha Hosea 6 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa tatu. Hosea, Nabii Hosea 6. Simame. Hosea chapter 6 and verse 1 to 3.
Tumrudie Bwana,
Njooni, njoo my sister, my brother, kuja tumrudie Bwana.
maana yeye amerarua na yeye atatuponya.
Naye ataponya. Amen.
Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha.
Amen. Jeraha zetu.
Baada ya siku mbili,
Ni hivyo. Nilikuwa nataka usome hiyo. Okay. Endelea. Fikisha verse 3. Baada ya siku mbili
baada ya siku mbili atatufufua.
atatusimamisha.
Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
Amen. Tutaishi mbele. Amen. Basi
Nasi tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana.
endelea. Amen.
Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia
Amen. Amen. Amen.
kama mvua vuli inyeshayo nchi.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Kama manyunyu ya kwanza yanayolowanisha udongo. Ati mkuje tumrudie Bwana. Yeye ni yule Bwana tu ambaye alikuwa amekurarua kwa sababu uliteta, lakini sasa atakuponya. Ni yeye alikuwa ameanza kukupiga kwa sababu ya kunung'unika kwako, lakini sasa atafunga hiyo jeraha yako. Amesema atakusimamisha tena na utaishi tena mbele zake. Amesema atakuja kwetu akiwa mkarimu kama mvua, kama manyunyu ya kwanza yanayolowanisha udongo. Nataka ninene na watu wawili. Mtu wa kwanza, umeteta, umenung'unika, umemuuliza Mungu maswali, ukuje nikuombee msamaha. Mtu wa pili, uko pale unataka Mungu akuongezee nguvu ya kupita na kupenya katika majaribio, uweze kupita kwa hii jangwa, upate nguvu ya kupita na kupenya katika bahari ya Shamu, upate nguvu ya kupita na kupaa juu ya kila mlima. Karibia kwa madhabahu ya Bwana nikutishie nguvu. Nataka kikundi ya kuomba msamaha na nataka kikundi ambayo inataka kutiwa nguvu leo. Mungu akupatie wisdom, hekima yake. Utakuwa unatambua wakati shetani anakujaribu, wakati shetani anataka kutoa katika wema wa Bwana. Ulimi wako kutoka leo, Mungu atakusaidia na atakuwezesha. Hautawahi teta tena, hautawahi nung'unika tena. Na yeye ameahidi ya kwamba uwepo wake utatembea pamoja na wewe usiku na hata mchana. Ulikuwa umeona kana kwamba alikusahau, ulikuwa umeona kana kwamba yeye hakujali, ulikuwa umeona kana kwamba yeye hata hakukumbuki. Ukateta, ukanung'unika na ukauliza Mungu maswali. Kuja tuombe msamaha. Usiwe mmoja wale ambaye Mungu ataangamiza, ni kwa sababu hawatapigania katika mlango wa baraka za kwao, hawatapigania kwa destiny yao. Ni kwa sababu wamemkosa huyu Mungu, wamesahau matendo yake makuu na ya ajabu, yale yote ambaye amewahi watendea ndani ya maisha yao. Badala ya kuliinua na kulisifu na kulibariki jina lake, ndimi zao zimejaa kunung'unika na kuteta. Kuja tuombe Mungu msamaha. Kutoka leo akuwe msaada juu ya maisha yako. Atakuwezesha kupita kwa hii jambo. Ataponya maisha yako leo. Atakusamehea hiyo dhambi yako na makosa ya kunung'unika na kuteta leo. Atabadilisha ulimi wako kutoka leo. Utakuwa unaimba wimbo wa sifa, utakuwa unaliitia jina lake badala ya kuteta. Na nakuombea leo akupatie wisdom ya kutambua ya kwamba anajua kulala na kuamka kwako. Anaelewa kila hali ya maisha ambayo unaipitia. Anakujua kwa majina yako, anaiandika viganjani mwa mikono yake. Wewe hautawahi sahaulika usiku na hata mchana. Na katika kila jambo ambalo unahitaji, suluhisho lako liko mikononi mwa Bwana. Ndio yako iko na Bwana. Omba hii ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako na ninatambua leo ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Baba, ninaomba unisamehe mahali niliteta, mahali nilinung'unika, mahali nilikuuliza maswali, mahali nilikukosa, mahali nilikwaza Roho wako Mtakatifu. Ninaomba msamaha, unisamehe leo, unirehemu leo na unirejeshe katika njia zako. Naomba unirejeshe wema wako ndani ya maisha yangu.
Naomba unirejeshe
Naomba ukafute majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, uyaandike tena katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka tena na Yesu ni Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Jehova mwenye nguvu zote na uwezo. Wanao Jehova Baba wamenyenyekea chini ya miguu yao Baba, kwa madhabahu yako Bwana. Neno lako Baba ni upanga ukatao kuwili. Wewe huwa haufurahishi na kifo cha mwenye dhambi. Baba, wewe huwa haufurahishi na mahangaiko ya wateule na watakatifu wako. Ninaombea hawa nao Jehova my Father, mahali ndimi zao zilinung'unika, mahali ndimi zao ziliteta Jehova Ebeneza, wakakosa nguvu zako, wakakosa kuona mahali umewatoa. Baba, ninawaombea msamaha. Haya madhabahu Jehova Baba, Baba ikawatetee mbele zako, warehemu leo Jehova Ebeneza. Wengine walijipata katika hali ya jangwani Baba, wakakosa njia. Kutoka leo Baba, nimewaitishia neema na nguvu ya kupenya katika ile jangwa katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanapitia vita, opposition, kuwekelewa, kuzingiziwa. Wengine wanapitia madeni, wengine wako katika hali ya confusion, kuchanganyikiwa, hawajui waanze wapi. Lakini wewe ndiye uko na suluhisho ya maisha ya kila mmoja mahali hapa Bwana. Ninaomba Baba yangu, nawatetea mbele ya uso wako Ebeneza, ukawatie nguvu mpya kuanzia leo. Uwepo wako Baba uenende pamoja na wao, uachilie kama mvua juu ya maisha yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeitisha mvua ya neema, mvua ya kibali, mvua ya hekima, mvua ya finances katika jina la Yesu Kristo. Kutoka leo Jehova Baba, ndimi zao wacha zikaimbe wimbo mpya, wimbo wa kulisifu na kuliabudu jina lako. Watakapokuita Baba uwaitike, watakapolia Jehova Baba uwapanguze machozi, watakapokutafuta Baba, ninaomba na ukaonekane, upatikane kwa urahisi katika jina la Yesu Kristo. Hawa Baba wasiwahi sahaulika mbele zako milele. Ni saa hii tu umeanza na wao safari ya kuelekea katika mlango wa baraka zao, wa kuelekea katika mlango wa destiny zao. Baba, ninawaitishia nguvu na ushindi wako Bwana kwa hii safari, wakaweze kupenya kwa urahisi kwa jina la Yesu Kristo. Watakapopatana na magumu wala mazito, watakapopatana na vizuizi na visingizio, Jehova Bwana, nimewaitishia nguvu ya kupenya, nguvu ya kupita, nguvu ya kushinda kila majaribu katika jina la Yesu Kristo. Kutoka leo Jehova my Father, wakafanyike viumbe vipya. Uwepo wako Baba na ukawashukie. Nakaribisha Roho wako Mtakatifu Bwana na ukashuke juu ya kila mmoja wao. Mahali walikuwa wameshindwa Jehova Ebeneza, kuanzia saa hii Jehova Baba nimeitisha ushindi wako. Mahali walikuwa wamefika mwisho, kuanzia saa hii Jehova Baba nimeitisha upendo katika jina la Yesu Kristo. Mahali walikuwa wamekaukiwa, nimeitisha financial breakthrough ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Mahali walikuwa wamechanganyikiwa, Baba nimeitisha mwangaza wako na uwaangazie, kila giza na iondoke, kila confusion iondoke Baba, kila milima na isonge mbele zao ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ishie mbele za Baba, ondoa kila utelezi mbele zao Jehova. Hawa wasiteleze wasianguke, bali wakasimame imara Jehova na wapiganie katika baraka zako. Kila moyo ambao ni mzito, my Father, naomba na ikainuke sasa. Kila chozi kwa macho yao naomba na ikapanguse sasa. Kila kupungukiwa kwa mifuko na akaunti zao naomba ikajaziliwe sasa. Kila wingu ambayo ilikuwa ni nzito na iondoke sasa, mwangaza wako uangazie. Kila nira ambayo ilikuwa imefunga macho Baba njia zao, kila laana ambayo ilikuwa inanena kinyume na wao Jehova, zote zisonge na ziondoke. Natangaza uhuru kwa watu wako Bwana, natangaza baraka zao Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Baba unawapenda.
Tembelee siku ya leo Bwana, kupitia hili neno Jehova Ebeneza, maisha yao isiwahi rudi vile tena. Hawa Baba hawatarudi katika nyumba ya Misri, katika nyumba ya mashida, katika nyumba ya umaskini, katika nyumba ya magonjwa. Hawatarudi katika nyumba ya manung'uniko, bali watasonga mbele. Mtazamo wao Baba utakuwa mbele, kuwapigania Jehova my Father katika mlango wa destiny zao. Tunaomba Jehova Baba kupitia hili neno lako, wanaowabarikiwe Jehova Father na wawe huru. Na nimewabariki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, unikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, unikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba kwa unyonge wangu mimi, unikumbuke Bwana, unikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, unikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba kwa udhaifu wangu mimi, unikumbuke Yesu, unikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba.
Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Baba, unatujua toka undani wetu, mapito yetu Mungu unayaelewa, na umenena nasi kiwaziwazi usiku huu. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu maisha yetu yamo mikononi mwako. Baba, ni asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, ni asante Mfalme kwa kumtumia kunena nasi usiku wa leo. Baba, tumelisikia neno lako Mungu wa uzima, na kuomba neno hilo likafanye kazi maishani mwetu Bwana. Siku baada ya nyingine Bwana, tukazidi kukuona Baba, siku baada ya nyingine tukaishi neno, siku baada ya nyingine tukalione neno likitenda kazi katika maisha yetu. Baba, ubarikiwe na uinuliwe kwa mwanzo mpya katika maisha yetu. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Hadi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Basi Mungu amani.